Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Wananchi wenzangu na waombolezaji wenzangu, mimi ni mzoefu wa kuzungumza katika majukwaa, lakini leo nimejikuta sina ujasiri wa kutosha wala akiba ya maneno mazuri ya kuelezea majonzi yangu na simanzi zangu kwa kuondokewa na mpendwa wetu, ndugu yetu na mwenzetu aliyekuwa kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama chetu, rais wa nchi yetu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Machi ni usiku ambao sitoweza kuusahau kamwe. Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, huwa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama nasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kuwaeleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki, amefariki, amefariki. Kasema isije kuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV, nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na utu uzima wangu, nikiri kuwa ilikuwa jambo gumu sana kulipokea na kulikubali. Sikulia kwa sauti, lakini nijikuta machozi yakinitiririka bila kujitambua. Usingizi wangu uliruka, moyo wangu uliumia sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.